Vipi mwanafamilia wa KABRASHA, karibu katika episodi mpya ya KABRASHA, ikiwa na mwonekano mwingine mpya, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi tena siku kama hii ya leo kuweza kukutana sisi na wewe na tuweze kuzungumza mambo mengi. Lakini kabla ya kuweza kuendelea mbele, tuna mgeni hapa. Niko na Sam, lakini pia niko na Skywalker. Sky, vipi?
I see, mimi si jambo, nimefurahi kuja hapa, ndugu zangu mko vizuri.
Kaka, hata wewe uko vizuri. Hata wewe uko vizuri.
Imekuwa ni heshima kwa kweli kujumuika nanyi hapa.
Safi. Sky, wewe ni mtu famous, kubali hilo.
Yeah, najulikana, nashukuru kwa hilo kwa kweli.
Yeah, Sam vipi lakini uko poa?
Yeah.
Niko bien na mwaka mpya na mtu mpya.
Msimu mpya huu. Naam, naam. Leo tuna mengi ya kuzungumza, lakini nilitamani tufahamu mengi kwa uchache. Sky, kwa mtu ambaye hakufahamu labda,
Yeah.
we ni nani? Sisi tunakujua na baadhi ya watu wengine, lakini kuna mtu inawezekana kwenye macho yake ndo mara yake ya kwanza na
Mhm. Kabisa, kabisa. Ndio maana followers woga wanazidi kuongezeka siku zote kwa sababu kuna wapya wanakufahamu zaidi na zaidi.
kwenye tasnia yetu. Ndio.
Unaona, maana yake huwezi kujulikana kila mtu. So mimi ni mwanahabari, napenda kutumia hilo neno, sio mtu mwingine ananijua mimi kama mtangazaji, lakini mimi ni mwanahabari kwa maana ya kwamba ninatangaza, ninaandika habari. Mimi nawaambiaga watu kwamba ikitokea nimeacha kutangaza, nikiajiriwa ama nikawa na gazeti kama Mwananchi, nabadilika kabisa, yani unanisahau kabisa kwa sababu ni interest ambayo ninayo pia ya kuandika. Kwa hiyo mimi ni mwanahabari ambaye nimeanza kazi, huu ni mwaka wangu mwaka jana ulikuwa mwaka wa 20. Kwa hiyo huu ni mwaka wa 21. Nimeanza kutangaza nikiwa kidato cha sita temu ya mwisho mwaka 2004. Musoma kule kuna redio inaitwa Victoria. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo nikahamia RFA, Radio Free Africa, nimefanya kuanzia 2005 mpaka 2011. 11 nikahamia hapa Dar, kuna kampuni ilianzishwa, tuliletwa huku kutoka Sahara na ndugu zangu fulani hivi. Kufika hapa basi hiyo story ya miezi kama mitatu hivi sita, kampuni ile ikawa imeanguka.
Naijua hiyo story hiyo.
Mimi nikapata bahati, Nancy Sumari akaniona, kaona kwenye uandishi actually, sio kwenye kutangaza. Kaniajiri pale Bongo 5, nimefanya pale kwa miaka 4. Baada ya hapo na nikajipata pia na mimi nikaanza, nilikuwa content, head of content.
Pale Bongo 5 ulikuwa kama nani?
Yeah. Kwa hiyo ni pale basically kazi ilikuwa ni kusimamia blog ile. Ehe, na channel ya YouTube ndo.
Gen Z watajua kweli blog?
Bana sasa hivi kwa bahati mbaya Tanzania tu, lakini nchi duniani blogging bado haijawahi kukosa nguvu.
Bado
Wengi mimi najua tunatafuta habari wapi, kwenye blogs, kuna ma website. Kwa hiyo poleni bana Gen Z, kuna hiki kile kingine hakijazaliwa, Gen nini na Gen Alpha ndio
Generation Alpha ndio
Alpha.
kinazaliwa.
kimezaliwa hapa 2000 na
Ehe, kwa hiyo bado Gen Z wanajidai. Blogging bado ni kubwa. Kwa hiyo nilifanya mambo makubwa sana kipindi hicho. Nadhani hiyo ndio ilikuwa transformation yangu kutoka kwenye mainstream kuingia kwenye digital.
Ese?
Yeah.
Na baadaye nikakuona ukapita Dizi pale.
Yeah, so Dizzim, wakati niko Bongo 5, Dizzim nilianzisha, unajua zile kazi za nje. Ehe, na hizo ni miongoni mwa sababu kwa nini nilipewa suspension actually. Baada ya bosi wangu kugundua kwamba huyu Sky ana mishe zingine anazifanya afu zinafanana na hiki nilichomleta hapa, conflict of interest.
conflict of interest.
Kwa kipindi hicho unaweza ukahisi ulionewa, lakini sasa hivi kwa sababu na mimi pia nimeshakuwa na vijana na kampuni yangu, I will do the same kwa kweli.
Unaelewa?
Siwezi nikafurahi kuona kwamba unatumikia kampuni nyingine kile kile afu tena mpinzani, tofauti na labda ungekuwa unafanya mishe zingine tofauti na hiyo. Kwa hiyo Dizzim ilikuwa ni side gig.
Okay.
Yeah.
Unadhani Dizzim ndio ilikupelekea kuamua sasa kuanzisha SNS, Simulizi na Sauti?
No, Simulizi na Sauti ilikuja kwa story nyingine kabisa.
Okay.
So mimi na interest pia ya kuandika vitabu. So kitabu changu cha kwanza ambacho naweza kusema ndo rasmi niliandika historia ya Beyonce na Jay-Z.
Okay.
Yes.
Yes, profile yao.
Ushaipiga hadi kwenye broadcast ile.
Yes, yeah. So wana interest, wana story nzuri sana hasa kwenye kipindi ambacho wako kwenye ndoa yao iko kwenye mawe.
Kwenye conflict.
Pale kuna story nzuri sana, nilichimba vizuri sana. So nikaandika ile story kitabu na nikakipublish mzee. Mimi nilikuwa na kama milioni 1 kama na 500,000, bosi wangu Luka akaniongeza kama 700,000 nadhani. Nikaenda Kariakoo, yes.
Ni wanansi sasa.
Wale ni watu wema sana kikweli. Nikawa nimekipublish. Lakini kikweli ilikuwa ni maboksi 4 si mangapi, yale maboksi hata moja sikumaliza hata robo. Nadhani hela ambayo nilirudisha ilikuwa ni 300,000 nadhani. Kwa hiyo kile kitabu kilinipa hasara.
Hasara.
Nakumbuka mke wangu alikuwa akiangalia yale maboksi yale, ana mind sana yani.
Anachukia.
Puzi kabisa huu. Maana ilibidi tulipitia kipindi fulani msoto fulani hivi, alafu lawama unatupia kwenye mavitabu yale. Sasa nikasema okay, sio issue. Hebu nijaribu kitu kingine. So badala ya kuandika historia, nikasema hebu niandike riwaya. Nikaandika vitabu viwili vizuri sana kikweli. Nikaamua pia nivisimulie hivi, siku print, nikavisimulia sasa kwenye mfumo wa sauti. Kwa hiyo nikafungua channel inaitwa Simulizi za Vitabu.
Kusimulia vitabu.
Mwanzoni haikuwa inaitwa hivyo. Nikasimulia vile vitabu vyangu, channel mpya kabisa, ikaenda kama mwezi hivi. Nikapata subscribers kama 70. Nikasema upuzi huu. Nikaachana nayo. Mwezi hiyo ni 2017 mwezi wa 5. Mwezi wa 7 mwaka huo nikasema hapana. Naona watu wanafanya story za sauti kwenye YouTube lakini hawako professional. Sauti mbaya kwa maana ya quality, lakini pia hawana weledi, uongo uongo mwingi. Nikasema mimi lakini si mtangazaji professional kabisa. By the way, nimesoma St. Augustine na Bachelor of Arts in Mass Communication. So nikasema mimi inabidi nifanye pia hizi za aina hii, nisimulie story kwa sauti. Kwa hiyo nikasimulia sasa, nikaingia huko kwenye masuala ya burudani na umbea na nini, Diamond hivi, Wema hivi na nini. Boom, ikaenda vizuri kabisa, subscribers kama wote. Si unajua YouTube ambavyo ina recommend content nzuri, eh?
Ah, kaka. Najua inatembea.
Yes, inatembea. Nikasema hapa hapa. So nikashikilia hapo hapo, ndo tukaanza na wakati huo logo yetu ilikuwa kama blue bahari hivi.
Naikumbuka.
Yes. Kwa hiyo huo ndo ulikuwa mwanzo wa Simulizi na Sauti. Wanasema kwamba kile kitabu kilinipa machungu sana, lakini huwezi amini, nisingepitia hiyo, nisingekuwa na Simulizi mpaka leo, ningekuwa mwajiriwa naamini.
Pitia hiyo. Yeah.
Yeah. Ningeendelea kuwa kwenye hizi mainstream media.
Simulizi na Sauti imekuwa kubwa sasa hivi, kubwa naona yani nyie da kwenye namba mzee mmetupiga sana sisi mbali, sisi watu wa kwenye gospel.
Yeah.
Na hii ndio imenipelekea mimi kukutafuta na ndugu yangu Samu hapa tuweze kuzungumza. Kumekuwa na ushindani, kwenye media, lakini ushindani huu umekosekana kwenye media za gospel. Unadhani Sky tunafeli wapi? Hizi media zetu za gospel tunafeli wapi?
Well, so pengine sababu zingine mnaweza mkawa mnazijua ninyi wenyewe, lakini labda mimi nitaziongea kwa jinsi ambavyo mimi naiona nje. Kwanza nadhani unajua nyinyi mko tofauti na sisi kwenye swala la biashara, si ndio?
Ndio.
Mimi ukiniletea pombe twende kazi, niletea betting twende kazi, lakini siamini kama Chomoza inaweza kapokea tangazo la konyagi.
Wala hata Jehova Jireh hawezi kupokea.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo tayari kuna na sasa hivi unajua miongoni mwa makampuni yanayotoa pesa nyingi sana ni betting na pombe.
Na pombe.
Yes. Kwa hiyo tayari unaona kuna sehemu lina limit nyie, kwa sababu hai make sense mpromote vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye upande wa biashara tayari kuna namna ina, kwa sababu ili uweze kukua uwe na ofisi nzuri, ununue vifaa, inahitaji uingize pesa.
Kabisa.
Mimi hata sijui nyinyi mmewezaje kufanya hivi vitu ndugu zangu.
Ni kwa neema ya Mungu. Tuishie hapo hapo.
Unaona, eh? Kwa hiyo swala la finances kwenye media ni swala la muhimu sana, na hata ukizunguka huko kwenye mainstream media, hata achilia mbali za gospel, vyombo vingi vya habari vimefeli kwa sababu Pesa, matangazo hayapo, ni huku kwenye online kuna options nyingi, au sio? Kwa hiyo nadhani swala la hilo la upande huo kwamba kuna limitation ya ninyi watengenezaji wa maudhui ya gospel, kuna baadhi ya engo hamzifikii.
Gospel.
Lakini kingine pia ni sehemu ambayo ni specific, unajua ni niche, au sio? Mimi michezo twende, siasa twende, niamue mwenyewe. Nina maeneo mengi ya kufanya maudhui, lakini nyinyi mpo kwenye eneo fulani ambalo ni moja, si ndio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata ukija upande huu wa burudani wa kwenye social media ni sawa kwamba kuna channels nyingi ambazo zinaweza zikawa zinafanya gospel tu, lakini zimekuwa, lakini huwezi linganisha na sisi ambao tumegusa kila sehemu mbalimbali, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo ukuaji unakuwa ni slow kidogo, unaona. Lakini kingine kwenye vyuo huko, wengi ambao wakitoka naamini wanawaza zaidi labda kwenda kufanya kazi kwenye mainstream media ambazo ni za kawaida.
Za kawaida.
Lakini sidhani kama mtu anawaza kwenda kufanya kazi kwenye hizi za dini, kwa sababu tayari kuna kama, yani kuna kama nini, yes, kuna limitation fulani, lakini pia kuna imani fulani, labda mtu mwingine labda ni wa dhehebu fulani ama dini fulani, unaona eh?
Kuna kalimiti fulani.
Kwa labda kuna baadhi ya cream pia mnaikosa na vitu kama hivyo. Kwa mimi kwa nje nahisi hivyo kwamba kuna baadhi tu ya vitu ambavyo vina limit kuweza kuwa na safari kubwa zaidi, lakini naamini kwamba weledi, kwa sababu kuna TV tunaziona, kuna weledi kabisa unauona watu wananyoosha vizuri, quality iko vizuri na vitu kama hivyo. Lakini kwa kingine pia ni audience sasa, unaona, kwa sababu sio kila mtu mmoja ambaye anapenda kuangalia channel ya dini kwa mfano. Mtu mwingine ni akiona nyimbo hapa, akiona mhubiri pale inamirritate labda kwa sababu ya imani yake na vitu kama hivyo, unaona. Kwa hiyo kuwafikia watu wengi ni tofauti na sisi ambao tunaweza tukafikia kila mtu, haijalishi ni wa dhehebu gani ama ni wa dini gani ama itikadi gani. Kwa I think kwa haraka haraka nahisi hiyo ndio sababu kubwa zaidi. Lakini pia na interest, unajua, sio wote ambao wanawaza kufungua media za gospel. Labda ni mtu ambaye inaweza kawa ni mchungaji au ni mtu ambaye yupo katika mwelekeo huo. Kwa hiyo ingekuwa ni kama idea zingine kwamba mtu yoyote, haijalishi kwamba wewe ni mtu unayeamini sana, basi kungekuwa labda kuna media zingine ambazo za watu wenye pesa kabisa kuweza kufanya biashara ya media upande wa gospel.
Sam, una lipi la kusema kwenye hilo?
Sky, asante. Nini sehemu ya ubunifu kwenye media hizi za gospel? Kwa sababu nitatoa mfano miwili mitatu ili nijenge hoja ya sehemu ya kwangu.
Yeah.
Content packaging pekee tunafeli kwa sababu nitakupa mfano.
Yeah.
Tunaona mfano mchezaji wa Yanga Max Nzengeli akifungaga goli, akifunguaga t-shirt yake, tunaona maneno ya dini pale.
Yeah. Yeah.
Kwenye content creation labda watu wa gospel wangekuwa wanaichukua ile pale. Tumeona mtu Valentino Mashaka akifunga goli anafungua sema "Unless you kill my God."
Yeah, yeah.
Unaona ni message ambayo pengine watu wa gospel na sisi watu wa michezo, lakini tunaiacha.
Yeah.
Ukienda nchini kama Marekani, mtu kama TD Jakes anafanya filamu, Denzel Washington wanafanya filamu na watu wako church, lakini kule kuna namna ambavyo wenzetu wana package, hata mtu ambaye sio wa church anatamani kutazama Denzel Washington anafanya nini, TD Jakes anafanya nini, au wachezaji hivyo.
Yeah.
Sehemu uliposema sports, au sisi tunafeli packaging, kwa sababu kwenye sports kuna watu wachache wanafuatilia sports.
Yeah.
Unaenda uwanjani unamwona naye yuko pale kidede, unamuona pale anashangilia. Where do we fail? Packaging ya content tunafeli, kwa maana Sky haiwezekani sasa hivi nikitaka sasa hivi nifuatilie issue za gospel, una specific, una wale sema nitaenda hapa kwa sababu jamaa wana package vizuri.
Yeah.
Where do we fail?
Wengi ambao wanafanya maudhui ya gospel wanawaza zaidi labda watu kuworship pale kanisani, mahubiri na nini. Kwa hiyo inaweza ikatoka kutoka huko na kuingia katika jamii sasa na kutengeneza labda kama ni makala, kama ni stories za mtaani kule na kurelate na gospel pia. Yaani kwa sababu naamini kwamba watu wengi wanaamini Mungu yupo, japokuwa haendi kanisani au nini, si ndio?
Lakini wengi wanaamini kwamba kuna miujiza, kuna God has miracles, yani kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nadhani kama ulivyosema, labda watu watengenezaji wa maudhui kuangalia, unajua kwa mfano kama story, mimi nilipokuwa RFA nilikuwa nafanya kipindi kinaitwa Sitosahau. Nadhani hicho ni kipindi ambacho mpaka leo wengi hata ambao walikuwa wanasikiliza hawezi kusahau kwa sababu stories zilizokuwepo.
Hawezi kusahau.
Lakini ukisikiliza story nyingi zilikuwa zina relate na maisha ya kimungu pia, yani mtu alivyo survive ajali kwa mfano na vitu kama hivyo, unaona. Kwa hiyo nadhani watu wa gospel sasa hivi wawe aggressive pia kuhama kutoka kutengeneza tu maudhui ya kuimba jukwaani na mahubiri na kuangalia maisha yanaweza ukarelate vipi na kuzitengenezea content na kuweza kulinki na gospel.
Okay.
Yeah.
Sky ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatiliwa kwa ambaye unatutazama, na tuko naye hapa kwenye KABRASHA new season kabisa hii, tukiwa na Sam Sasali, na tutakuwa tuna watu tofauti tofauti ambao tutakuwa tunakuja nao hapa kwa ajili ya kuzungumza. Leo tunazungumza naye, ushindani mkubwa upo kwenye media za secular, lakini sisi kwetu huku kwa upande wa gospel imekuwa ni changamoto sana, na amefafanua vizuri. Nikirudi kwako Sam, kurudi ulikuwa sema utaendelea hapo kutupa hoja yako. Tunafeli nini hasa sisi? Okay, media zinafunguliwa lakini hatuoni presenters wazito, yani kwenye gospel unaweza kusema huyu anaweza akatuwakilisha TMA huko, unaelewa? Hatuwapati hao. Sam, tunafeli wapi na Sky?
Nadhani labda mimi nikichangia kwa experience.
Yes.
Ukifika chuo first year, moja kati ya masomo yanayofundisha ni communication skills. Sisi kwenye gospel nadhani tunafeli kwenye kucommunicate.
Okay.
Yaani mimi nikiwa nawaza naona msalaba, naona washirika, naona waumini, naendelea hapo.
Wale wa kwenye hilo kanisa.
Hata kama sio wa hapo, lakini unaangalia jamii ya Kikristo.
Okay.
Unaelewa hapo? Na kuna wakati unapata nafasi ya kwenda kwenye mainstream media nyingine na kipindi kingine kabisa, lakini kwa sababu upeo wako umefungwa, unakuwa hujui vitu vingi. Unanielewa hapo? Na kuna battle ya ndani, yani unajua mimi niko kwenye gospel, najua kuna battle ya ndani kuonekana kwamba umekaa na Skywalker, umekaa sijui na kuna tende sasa kama umeenda duniani hivi, unaelewa? Na wakati sisi tuko duniani, unaelewa hapo? Kwa hiyo kwenye church watu wengi wanajiprotect na mwisho wa siku unajilimit. Ukienda hujui sports, haujui Max Nzengeli, haujui Yanga, haujui kuna mkutano sijui wa energy, yani hujui chochote. Wewe unachojua tu Yakobo, Zebedayo. Sasa hii nchi ina watu milioni 60. Unaelewa hapo?
Yes.
Na mtu ana kwa upande wa saikolojia, mtu akikusikiliza sekunde 45 anajua endelee kusikiliza au asiendelee. Yaani the way una package maongezi yako, namna unavyozungumza, anajua sasa nadhani nibadilishe channel. Yaani unampa hiyo option kwa sababu watu wengi wachache wamejilimit uwezo wao.
Yeah. Yeah.
Na hiyo inapelekea sasa sio content zao kuboa, hata wenyewe pia kuboa.
Mm.
Okay.
Yaani akienda kutana tu na washikaji, cha kwanza anaweza kumwambia umeokoka, unampenda Yesu, unaenda kanisani, nitumie na muirritate.
Okay.
Kuna mtu akikaa na watu anapiga naye story, anapiga naye story, sasa mwanangu, lakini wewe uko tofauti sana na sisi, yani wao wana notice the difference, alafu atakujua what happened to you mpaka umekuwa tofauti.
Yeah.
Lakini sasa mpira anajua, ukiongea naye sasa ikifika time kuongeza vitu zetu, yeye agize vitu zetu. Sasa mimi napiga tu juice. Wewe mbona unakaa kama mtu wa juice au kama mtu wa vitu? Unaona what happened, unaumwa. Wao waamini kwamba jamaa, kumbe jamaa ni mtu wa Mungu, mtu wa church, mtu wa gospel, lakini kwa sababu sisi tunajilimit, kwa hiyo imefanyika tumejikuta kwa namna moja au nyingine tumekuwa bored. Ukienda hospitalini, daktari anayekutibia, yani daktari anakutibia mpaka anamaliza, huwezi kujua Mkristo, Muislamu, mlokole, sio mlokole.
Mm.
Wewe unachojali sasa uzima wako.
Yeah.
Unaona? Ukienda kwa mfanyabiashara anauza mitumba, anauza nini, ukifika pale atakavyokupokea nini na nini, uta notice kwamba labda yeye mwenyewe ndo mtu mwema tu. Kwa nini sisi tuna fail? Kwa sababu most of the time sisi tunatamani watu ukiongea, kuna mtu hapo sasa anasikiza kwamba mbona hajataja andiko tangu tuanze, lakini baada ya kuwaza maarifa anayoyapata na packaging ya kugusa ulimwengu, ukifikia watu milioni 60, tafuta calculation kwenye kama sasa tu haionyeshi watu wangapi kati ya milioni 60 wanaendaga kanisani na wanaelewa hiyo habari yako unataka kuiongea.
Okay.
Kwa hiyo unasema unajua kama kitabu cha Yohana, Yohana katokea wapi tena hapa?
Lakini ukitaja mtu watu wanaowafahamu, wanao relate, alafu uka embed mazungumzo yako, mtu anapata knowledge na anajua. Unajua bwana Jimmy, jua halijitahidi kung'aa. Yaani jua lenyewe likitokeza hivi mng'ao unaonekana.
Unaonekana.
Sasa sisi nadhani watu wa church wengi sana wanafeli kwa sababu we force things tuonekane kwamba sisi ni Wakristo wakati hatuna content. Naelewa hapo. Kwa watu watuambia bwana kuna issue ya mheshimiwa anatimiza birthday yake, tutatafuta watu wa gospel kwenda kuongea. Cha kwanza unatafuta maandiko ya Biblia. Unaelewa hapo? Baada ya kwenda pale sasa una dakika 5 tu jibu za kuongea. Una neno la kumuishi mheshimiwa rais. Package kama ni kwa maana kama nasema katika namna ya riwaya, namna ya poem, namna ya nini, afu unakuja kusikia mwisho maudhui bila kutaja identity. Alafu mwisho sasa, mwanangu kumbe kichwa kichize. Unaenda. The difference itakuja kuonekana tu mwisho wa siku. Wewe unaonyesha utofauti kabla watu hawajatoa content. Mtu anaona
Sky, naomba nikuulize maswali. Ukitoa watangazaji wanaofanya vipindi vya gospel kwenye hizi TV za secular, ukitoa EFM, ukitoa Wasafi, ukitoa Clouds, ukitoa East Africa na ukitoa ITV, kuna watangazaji wote wa gospel unaowajua?
Ah, I see, hapana, siwezi nikakutajia kikweli, yani isiwafahamu kama ulivyosema mwenyewe, maana nitakutajia Lilian Mwasha, Masanja, ninyi, unaona, lakini mtu ambaye ameconcentrate kwenye gospel peke yake labda namjua Huruma tu mimi.
Haiwezekani. Ambao unamjua na kwa sababu yuko Clouds.
Ehe, lakini wengine kikweli hapana, siwafahamu.
Kwa hii inaonekana Sam sisi kwetu tumefeli kwenye hilo, si ndio?
Tunafeli. Na ukiangalia si tu kwa maana sisi wenyewe pia hatutajipackage tufuatiliwe. Unaelewa hapa?
Do.
Hey, yes, unajua kwenye gospel packaging matters a lot. Packaging matters a lot. Ukiangalia wenzetu wanafuatilia nini, wanataka kujua nini, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unapochukua tu story uka copy and paste, ni story ambayo angeweza kuipata yeye mwenyewe, angegoogle angeipata, angeiona. But how do you embed na maisha ya kama ilivyosema hapa, kuna watu wamefanya wana testimonies kali, kama sitasahau, kuna watu wana testimonies kali sana, lakini sisi huku baada ya kuiona ile ni content, unaona kama ni ushuhuda kanisani,
Ambao tu unauchukua, unaukata, unaweka.
unaukata unaweka, lakini kuna ungetengeneza kwa maana ya maudhui sasa, uende nayo vizuri ya package uende.
Na kati ungeenda behind.
Mimi ndo maana naona tunapata tabu sana, kama unamuuliza hapo Sky, haoni sababu ya kufuatilia mtu mwingine. Yaani wewe afuatilia nini? Kwani anapungukiwa nini by the way? Yaani mtu anafuatilia kitu ambacho anapungukiwa nacho. Sasa nadhani hichi naweza nikakipata from the other side. Na kama sipungukiwi nacho, una post tu kama na cheki cheki kama labda Huruma, kwa sababu anakuwa na 1 2 3 4 5, kwa sababu ana relate.
Yeah.
Sasa
Na maisha yangu ya kawaida kabisa.
ukikosa hiyo relationship, ndio maana nakwambia communication skills and how do you communicate, where do you communicate, and how do you communicate matters a lot. Mimi nadhani si kwenye gospel kama msema hapa, haoni sababu ya kufuatia mtu mwingine kwenye gospel wakati anaofuatilia watano anamtosha. Yaani akienda kwa Huruma atacheka, atacheki Jimmy, atacheki Sam, atasema ni watu wote wa gospel wataongea hicho hicho. Hii ndio unasema ndio pure cream tuliokuwa nayo kwenye gospel.
Du.
Can you imagine?
Du.